Anzia mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza nitaendelea. Maiki bado haijatulia. Biblia inasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyeweza kumfunga. Lakini na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikata kata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Lakini kisoma mstari ule nitaluka, nitasoma mstari ule wa 20. Biblia inasema akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya. Tunanena habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Yamkini unaisikia sauti hii popote pale ulipo.
Amen. Amen.
Yamkini uko ndani ya nyumba umejifungia.
Amen.
Hutaki kuwaona walokole.
Amen.
Yamkini umejifungia ndani ya nyumba.
Amen.
Yamkini umewasha mpaka TV kwa sauti ya juu. Lakini ngoja nikwambie, tunaleta habari ambazo ni habari zilizojaa msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inanena kwa habari za mtu mmoja aliyekuwa anakaa katika nchi ya Wagerasi. Alikuwa anakaa katika nchi ya Wagerasi. Hizi maiki naona hazijakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnipe nyingine iliyotulia. Yeah. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Biblia inanena kwa habari za Mgerasi. Mtu huyu alikuwa amechoka na maisha. Alikuwa amefungwa na shetani.
Amen.
Alikuwa ameteseka miaka ya kutosha.
Amen.
Biblia inasema wakati wa Yesu akawa amefunga safari kwenda katika ile nchi ya Wagerasi, akipita katika bahari, Yesu akiwa katika kazi yake ya kutatua matatizo ya watu, kama vile ambavyo yuko katika safari ya kutatua matatizo yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Najua hata wewe unayo matatizo. Matatizo yamejaa kwenye maisha yako. Hauna matumaini. Hapo ulipo umejaa shida. Shetani amekutesa. Shetani amekutesa kwa mateso makali. Shetani amekutesa kwa ulevi. Shetani amekutesa kwa uzinzi. Umeteseka maisha yako kwa muda mrefu. Lakini yupo Yesu anayetatua matatizo. Kama alivyokuwa amefunga safari kwenda kwa Wagerasi, leo yuko mahali hapa katika kijiji hiki. Sijui inaitwa senta ya wapi hii? Senta ya Maziku. Yesu yuko hapa leo, anahitaji kutatua matatizo ulio nayo. Haijalishi ya kwamba umeteseka kwa muda gani.
Yes.
Haijalishi umeteseka kwa muda mrefu kiasi gani.
Amen.
Yesu angalii mateso yako ni ya muda gani. Yesu anachohitaji kwenye maisha yako ni kubadilisha mfumo mzima wa maisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu kijana Biblia inasema alikuwa na wazazi wake wazuri, lakini Ghafla akaanza kubadilika tabia, tabia zikaanza kubadilika kwenye maisha yake.
Amen.
Akawa ni mtu ambaye tabia zake hazieleweki. Wazazi wakaanza kushangaa, akaanza kuwa kichaa, mara maisha yamebadilika. Wazazi wakafikiri tufanye nini? Biblia inasema kwa sababu alikuwa tabia zimebadilika, akitoka ndani leo akienda kula anaanzisha ugomvi, akitoka akienda kula anarudi amepiga watu. Wakasema tumfunge kwa pingu, wakafunga pingu lakini akazikata, wakafunga mikatale akaikata, wakajitahidi kurekebisha tabia yake, lakini tabia hazikuweza kubadilika, kwa sababu mwanadamu hawezi kubadilisha tabia.
Amen.
Mwanadamu hawezi kubadilisha tabia.
Amen.
Hata kama wazazi wako wangekupiga kwa namna gani, tabia haiwezi kubadilika.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Hata kama wangekufunga, tabia haiwezi kubadilika.
Ndio.
Pamoja na sheria na mahakama, lakini bado dhambi zinaendelea kutendwa.
Ndio.
Watu wameweka mahakama na polisi, mahakama zimejaa kila kona, polisi kila siku wanaajiriwa kwa ajili ya kurekebisha tabia.
Amen. Amen. Ndio. Ndio.
Hata hapa utakuta kuna kituo cha polisi Kagongwa.
Ndio.
Lengo ni kudili na wenye tabia mbaya kama zako.
Yes.
Lengo ni kudili na wenye tabia zilizoshindikana. Ngoja nikwambie, dhambi bado zinaendelea kutendeka, pamoja na polisi, pamoja na mahakama, pamoja na kila kitu, lakini dhambi zinaendelea kutendeka.
Yes. Amen. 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 Yes. Uh-huh. Yes. Sana tuhu.
Wezi wanaongezeka kwa sababu wanadamu hana uwezo wa kubadili tabia.
Uh-huh. Ndio. Ndio.
Hata huyo mtoto wako ambaye unasema ameshindikana, ya kwamba mwanangu amebadilika, tabia zimebadilika, ngoja nimpige fimbo, ngoja nimkonge arekebike.
Yes.
Ngoja nikwambie, hauwezi kubadilisha tabia ya mwanao mpaka Yesu aingie kwenye maisha yako, tabia zitabadilika, mwanao atabadilika. Maana Yesu ni fundi wa kutengeneza tabia.
Amen.
Halo, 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 halo.
Amen. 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 Amen.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Yesu asifiwe, Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wengine wanaona mabinti zao ya kwamba binti yangu amebadilika, ameanza kutembea na wanaume, anatembea na wanaume.
Amen. Yes. Yes.
Unasema yamkini ataniletea mimba nyumbani. Ngoja nikwambie, hauwezi kubadilisha tabia ya binti yako mpaka ampe Yesu maisha yake. Sema amen. Halo, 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 Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Hello. Amen. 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 Amen.
Sema amen hata kama upendi, sema amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Biblia inasema yule kijana wazazi wakamfunga, wakasema ya kwamba yamkini tukimfunga kwenye mti, tukafunga mikatale, tabia zitabadilika, atabadilisha tabia.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Uh-huh. Ndio. Yes.
Lakini ngoja nikwambie, kadri walivyoendelea kumfunga, tabia mbaya ziliongezeka, kwa sababu tabia mbaya hazibadilishwi na fimbo, hazibadilishwi na mikatale. Yuko Yesu mtengeneza tabia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaona juzi majaji wanaapishwa, mahakimu wanaongezwa. Tena Rais Samia wakati anawahutubia akawa analalamika, anawaambia ya kwamba jamani, hivi watu wanajua sheria huko, mbona makosa yanaongezeka? Mnatunga sheria lakini watu wanavunja sheria. Hebu kaliangalieni hili. Ngoja nikwambie, sheria za mwanadamu hazibadilishi tabia. Sheria za mwanadamu hazibadilishi tabia.
Amen.
Yesu peke yake ndiye anayebadilisha tabia.
Yes. Yes. Amen.
Halo, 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 halo. Mwingine anasema mtoto wangu sasa hivi ameanza kukataa shule, ameanza kukataa shule, natamani asome, hakaeleweki. Kakienda shuleni kanakomea kwenye miembe, hakaeleweki. Katoto kangu nimepiga, imeshindikana. Ngoja nikwambie, mruhusu mtoto wako ampe Yesu maisha, abadilishe tabia, abadilishe mfumo wa kufikiri na mfumo wa fahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mwenyewe umetamani kuacha pombe. Najua pombe huipendi, hauipendi, umetamani kuiacha muda mrefu, kwa sababu hapo ulipo pombe imekupomboloa, Hauna hamu, umechakaa.
Eh. Yes.
Kindi unakunywa kindi imekukindika, mataputapu yamekutapasha, lakini yupo Yesu aliye hai anayebadilisha maisha ya watu. Hata kama dhambi imeshindikana kutoka kwenye maisha yako, Yesu akiingia anabadilisha kila kitu.
Amen. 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 Yes. Yes.
Mpe Yesu maisha leo.
Amen. Amen.
Halo, halo, Bwana asifiwe.
Yes. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu ndiye anayebadilisha maisha.
Amen.
Hakuna kitu kingine cha kubadilisha maisha. Ngoja nikwambie, yule Mgerasi, Biblia inasema wakati iliposhindikana, wazazi wamemfunga, anakata minyororo, akabadilisha na site ya maisha.
Amen.
Akabadilisha nini? Sema site.
Saiti.
Akabadilisha, akaanza kuishi makaburini.
Ili saiti. Ehe.
Yaani yeye walikolala waliokufa, yeye akafanya ndio makao. Hata wewe kwenye ulevi ni sehemu ya waliokufa.
Amen.
Kwenye kilabu chako cha pombe ni sehemu ya walio kufa.
Kufa.
Eh?
Ndio.
Kwenye umalaya na uzinzi ni sehemu ya walio kufa.
Kufa.
Wewe si unafanya umalaya tu, kabinti kadogo kamalaya kutupa kuliko shetani, anatembea na kila lika, kenyewe kanajifanya ndo kazuri kamaziku, eti maziku hapa napo kanajifanya kazuri kamaziku, kwamba mimi ndo msoo wa maziku, Maziku Center. Kabinti kenyewe hata kupima hakajapima, halafu kanatamba kwamba sisi ndo maziku. Ngoja nikuambie, haujawahi kupata faida kwenye uzinzi. Tangu umefanya uzinzi hakuna faida ulioipata. Zaidi ya yote unabeba maroho ya wanaume wa kila aina. Hata wewe mwenyewe hupendi, lakini mwili unakupelekesha. Lakini yupo Yesu anayebadilisha tabia, anayebadilisha mfumo wa maisha. Walikuwepo wazinzi, Yesu aliwabadilisha.
Amen.
Hata Biblia inaniambia alikuwepo Mariamu aliyekuwa na pepo 7 wa ukahaba, Yesu akambadilisha. Yesu anabadilisha maisha.
Amen.
Haijalishi historia yako imeoza, haijalishi historia yako haina mbele wala nyuma, lakini Yesu akiingia kwenye maisha yako anabadilisha historia.
Yes. Ndio.
Hakuna tena cha tabia mbaya, Yesu anatengeneza.
Amen. Amen.
Halo, Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yule jamaa akabadilisha site, akaanza kuishi makaburini.
Amen. Yes.
Makaburi ndio yakawa maisha yake.
Ndio.
Makaburini ndio ikawa sehemu ya kuishi. Akitoka makaburini anakwenda kutafuta msosi, halafu anarudi kwenye makazi yake ya pale kaburini. Wazazi wake walimkatia tamaa, waliona ya kwamba imeshindikana. Kama wewe ulivyomkatia tamaa mwanao, umeona ya kwamba imeshindikana. Yamkini hata nyumbani haji siku hizi, amekwenda anaishi mtaani. Ngoja nikwambie, hautaweza kubadilisha tabia ya mwanao kwa kumpeleka polisi, kwa kumkabidhi mahakamani, mpaka Yesu aingie ili abadilishe mfumo wa maisha yake. Yesu ndiye anabadilisha. Amen.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine tabia za watoto wenu wanalogwa tu, zinabadilika, kumbe amepigwa ndumba. Na ndumba za Wasukuma zilivyo, ukipigwa ndumba uchomoki, unapigwa ndumba iliyoenda digrii, pigwa ndumba ya heshima, unakuta katoto kanabadilika, kumbe mwanao amelogwa, amepigwa ndumba, hana mbele wala nyuma. Wewe unapiga mtoto, kumbe ndani kuna ndumba. Lakini yupo Yesu. Kama umepigwa ndumba, yeye anadumbua. Sema amen. Amen. Kama umepigwa ndumba, Yesu anafanyaje? Anaidumbua. Sema anaidumbua.
Anaidumbua.
Pigwa ndumba, Yesu anaidumbua, halafu anairudisha kwa waliompiga ndumba. Wao ndio wanapigwa ndumba na Yesu.
Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ndiye anayebadilisha tabia.
Amen.
Yesu ndiye anayerekebisha tabia.
Amen.
Hautaweza kubadilisha mfumo wa maisha ya kwako au ya mwanao, ya biashara yako au ya shamba lako. Hata kwenye biashara yako wamekuroga. Unaona mbona siuzi? Kumbe watu wakija, wewe umefungua, umekaa mle ndani, wanaona duka limefungwa. Yaani wewe umefungua, lakini wakija wanaona wanampa tena shafungia ile duka. Wabona gene. Wanampa tena si atewele. Alafu akikutana wewe mtaani, na nisa kai duka lako. Nosanga ufungaga. Naona muuliza, mbona mimi nilikuwepo tangu asubuhi? Saa ngapi umekuja ukakuta duka langu limefunga? Nilikuja olote ya ushinangu. Na wewe unafikiri hamona alinafumaga kidogo. Kumbe amekuja umepigwa ndumba.
Amen.
Duka lako limepigwa ndumba. Kila kitu kimepigwa ndumba. Biashara yako haiendi. Unauza pesa hazionekani. Yupo Yesu anayedumbua. Halo.
Amen.
Yesu anafanya nini?
Anadumbua.
Yesu anadumbua. Waliokupiga ndumba wanapigwa ndumba ya kiroho. Wanapigwa ndumba ya Yesu. Sema amen.
Amen.
Yesu pekee ndiye mwenye kubadilisha mfumo wa maisha. Hakuna mwanadamu, hata kama mahakama zingejaa dunia nzima, tabia zinazidi kubadilika. Ukienda Dar es Salaam, panyarodi wanaongezeka. Kadri wanavyoendelea kuajiri askari wengi, panyarodi nao wanajizatiti, wanaongezeka Dar es Salaam, kwa sababu polisi hawabadilishi tabia, mahakama hazibadilishi tabia. Ndio maana watu wengine wanafungwa kwenye magereza, siku anatoka gerezani anafika na kuiba.
Amen.
Maana gereza haliwezi kubadilisha tabia.
Amen.
Ili tabia ibadilike, Yesu ambaye alikufa akafa akalazwa chini ya kaburi, wakaweka na jiwe juu yake, lakini Biblia inaniambia lile kaburi lilimkataa, likasema hatujawahi kubeba mtu kama huyu. Kaburi likamtapika. Ni Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Wewe mtu mpaka kaburi limemkataa, unafikiri ni wa mchezo? Kaburi likamtapika lenyewe, likasema hatujawahi kubeba mtu kama huyu. Kaburi likamkataa, likamtapika. Yesu akanyanyuka, halafu akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha.
Amen.
Mateso ulionayo ni mzigo.
Amen.
Dhambi uliyoibeba ni mzigo. Ulevi ni mzigo. Unakunywa pombe mpaka unajikojolea. Shetani amekukongoli, huna mbele wala nyuma, huonekani wa maana. Shetani amekuchakaza, na baa nazo zinazidi kufunguliwa ili waendelee kukukongoli. Halo.
Amen.
Waendelee kufanyaje?
Kukukongoli.
Kukongoli.
Amen.
Ili umwagilie moyo, umwagilie moyo na bia. Upige moyo na bia, piga bia, piga. Piga bia, piga bia. Ukitoka hapo na unajiona mwili uko safi. Kumbe shetani amekukongoli.
Amen.
Unapiga bia, tunamwagilia moyo kwa bia. Mioyo inamwagiliwa kwa maji na soda speni. Tunamwagilia kwa Sprite. Halo. Halo.
Amen.
Eti namwagilia na bia. Unamwagilia bia, unamwagilia mateso yako. Mateso unayamwagilia, unayapalilia. Eti leo bana bangu ise tomwagi, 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 kunywa. Endelea kunywa tu. Endelea kunywa. Endelea kukongoliwa na shetani. Hapo ulipo tangu umekunywa pombe.
Mkeo.
Amen.
Ndoa bila Yesu lazima uwe na mchepuko.
Amen.
Wakati wewe unafikiri mke wako yuko salama, ana kamchepuko kasiri sana, kamchepuko kasiri sana.
Sana. Yes.
Halo, halo. Maisha bila Yesu, ndoa bila Yesu ni kudanganyana. Wakati wewe unamchiti mkeo, unasema mimi nina kamchepuko kasiri, hata mke wangu hajui. Ngoja nikwambie, hata usiangalie nyuma, kumbe kenzako ndo kanachinja, kanasema wajinga ndio waliwao, wapumbavu ndio waliwao.
Ehe. Waliwao. Waliwao. Amen.
Wakirudi kesho kanakwambia nenda ukalete kuku mwingine mwekundu, na hakuna hata siku moja mganga wa kienyeji atakwambia nenda ukalete matembele.
Ehe. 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 Ehe.
Matembele,
Waambie waenda kwa waganga.
matembele, umpelekee mganga wa kienyeji matembele,
Yaani mbakuche. Ulishawahi kuona wapi?
alele kanango wetu
Tuhu.
eta ukaniletee mchicha, haipo.
Sene tuhu. Tuhu.
Unaambiwa lete kuku mwekundu,
Yes. Amenona.
maana kuku ni mtamu.
Ndio.
Kuku ni nini?
Ni mtamu.
Halafu kwa bahati mbaya nakwambia kuku ambaye hajawahi kupandwa. Sasa ambaye hajawahi kupandwa ni wa aina gani? Si jogoo. Anataka nyama ya nini?
Ya jogoo.
Ya nini?
Ya jogoo.
Yesu anaponya bure bila gharama yoyote.
Amen. Yes.
Yesu anaponya bure bila gharama yoyote.
Kule. Gharama yoyote.
Wewe endelea kuikataa, endelea na mateso yako, lakini sisi tunakutangazia Yesu anaponya bila gharama.
Amen. Yes. Amen.
Yule Mgerasi, Biblia inaniambia wakati ameendelea kukaa makaburini, Yesu naye akafunga safari, katoka katika bahari.
Ndio. Amen. Amen.
Wakati wewe unaendelea kuteseka, Yesu amefunga safari, amekuletea injili malangoni.
Amen. Yes.
Injili iko malangoni pako, injili iko dukani pako, injili iko chumbani pako, inahubiriwa, tunaitangaza, tunasema Yesu anaponya bila gharama.
Yes. Yes, Yesu anaponya. Amen.
Gharama yake ni kumkiri peupe bila kuogopa kiongozi wako wa dini, bila kuogopa shehe, ni kumkiri peupe.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Halo, halo,
Amen.
hiyo ndiyo gharama pekee. Injili imekuja mlangoni, unaikataa injili, unaitukana injili. Injili inahubiriwa, unasema wamekosa kazi, hawana kazi ya kufanya. Ngoja tukwambie, kuna kazi nzuri. Wengine tulio hapa ni wakuu wa shule. Mimi ni mkuu wa shule, wapo walimu hapa, ni walimu mbalimbali wanafanya kazi. Yesu amebadilisha maisha yao. Ngoja nikwambie, hatujakosa kazi tena.
Ndio.
Biblia inaniambia injili ni kazi iliyo njema.
Yes. Amen. Ndio. Ndio.
Halafu wewe hata viatu huna, unapekua, halafu unasema wamekosa kazi.
Wewe una ehe. Hatukimpatia
Tokai wakamilemo abiseriwe bimwe bafukura bimwe tokai wakamilemo tokai wanemo.
sasa hivi anageuza. Piga. Yes.
Sura hii unaiona ni ya kukosa kazi, unasema wamekosa kazi.
Amen. Amen.
Hii sura ni ya kukosa kazi, sura imetulia namna hii, halafu unasema wamekosa kazi.
Waambie. Ndio. Ndio.
Aliyo hewe bebe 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 bebe.
Wewe wewe. Wewe. Wewe wewe. Wewe. Kwa hasira.
Halo, halo, eti wamekosa kazi.
Sema baba. Yes. Kazi wewe.
Skoli, eti wamekosa kazi.
Wewe.
Tumekosa kazi sisi.
Wewe.
Yesu amebadilisha maisha yetu, na sisi tunataka abadilisha ya kwako, halafu nasema wamekosa kazi.
Wewe. Wewe. Ehe.
Tumekuletea injili mlangoni, tumekuletea uponyaji mlangoni, unaukataa uzima, unachagua laana.
Ndio. Ndio.
Haya, chagua laana ikutafune,
Ndio. Ehe.
na shetani atakutafuna mpaka uishi.
Ndio.
Shetani ni taalamu la kutafuna, tatafuna mpaka uishi. Mgerasi akiwa makaburini, Biblia inaniambia Yesu akashuka kando ya bahari Rabasaka. Yesu akashuka kutoka baharini. Wakati anashuka kama alivyoshuka leo, alivyoshuka mahali hapa hii wiki, Yesu ameshuka hapa. Anahitaji maisha yako, wala sio ya rafiki yako. Anahitaji ya kwako wewe. Usimwangalie rafiki yako, wala usimwangalie jirani ukasema injili hii inamhusu huyu. Ngoja nikwambie inakuhusu wewe. Yesu amekuja kwa ajili yako. Yesu akashuka pale kutoka baharini. Biblia inaniambia yule Mgerasi alipomwona Yesu, Biblia inasema mambo yake yakaanza kubadilika pale pale, maisha yakaanza kubadilika. Biblia inaniambia akashuka mpaka chini, akamsujudia, akasema, Yesu, tuna nini na wewe?
Amen.
Mbona umekuja kututesa? Tafadhali usitutese.
Amen.
Ngoja nikwambie, waliovuruga maisha yako, Yesu akishuka wanaanza kuteseka, wanaanza kuteseka wenyewe. Maana Yesu ni mbadilisha maisha, ni mbadilisha tabia.
Amen.
Ukimkubali leo utakuwa umepata uzima.
Yes. Amen. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninakuita sauti ya upole, sauti ya upole inakuita, sauti ya upole inakuita.
Amen. Amen. Amen.
Yesu anakuita leo, mtu wa maziku. Yupo Yesu hapo ulipo, yupo Yesu mlangoni pako, anakuita Yesu kwa sauti ya kubembeleza, akiwa katika msalaba, anamwaga damu yake, anasema yuko wapi mtu wa maziku? Nina haja naye. Msalaba wa aibu. Yesu anapaza sauti, anasema imekwisha.
Amen. Yes.
Magonjwa na mateso kwa watu wa maziku yamekwisha. Yesu yuko mlangoni pako. Ukimkataa umekataa uzima. Ngoja nimwagilie maini.
Amen.
Halo, halo,
Mwagilia moyo.
Ona ona
Yes, kwa maji. Yes.
ona,
Yes.
sikiliza. Yesu aliposhuka kutoka kwenye mtumbwi, kwenye mashua, yule Mgerasi alipomwona, mambo yakaanza kubadilika, tabia zikaanza kubadilika, tabia zilizoshindikana zikaanza kubadilika.
Amen. Yes.
Yesu ukimkiri leo, mambo yako yatabadilika. Yamkini hata usiku haulali, wachawi wanakuchezea, wamekufanya kuwa ndio kiti. Wanapokaa kwenye sherehe zao, wewe ndiye unaitwa kwenda kupika nyama. Unalala, unaota unakula nyama, kumbe unakula nyama kwenye sherehe ya wachawi. Wachawi wamekutesa, hata utamani usiku uingie, maana usiku ukiingia kwako ni mateso. Familia yako haina amani, wachawi kila siku wanakuchezea. Yesu akiingia ndani yako, wachawi watakupigia magoti, maana Yesu ni zaidi ya miungu yote ya ulimwengu, ni zaidi ya wachawi, ni zaidi ya waganga. Sikiliza, yule Mgerasi akashuka akasema, Yesu nihurumie. Ngoja nikwambie kilichotokea. Yesu akamhurumia kama anavyokuhurumia leo. Alipobadili maisha yake, Biblia inaniambia yule Mgerasi wazazi wake wakashangaa, maana alikuwa amebadilisha saiti, anaishi makaburini, lakini wakamwona sokoni anahubiri Injili, wakashangaa jinsi Yesu anavyobadilisha maisha. Yesu ana uwezo wa kubadilisha hata ya kwako. Yamkini ya kwako yameshindikana, umetafuta kila namna kuyasovu, lakini imeshindikana. Ngoja nikupe siri, Leo Yesu akiingia ndani yako atakubadilisha.
Amen.
Atabadilisha maisha yako.
Amen.
Yesu anabadilisha.
Amen.
Sauti hii inayosikika masikioni mwako ni sauti ya upole, sauti ya Yesu ikikuita, uko wapi mwanangu? Ngoja nikwambie, kumpa Yesu maisha hakuna gharama. Kumkiri tu, unamkiri tu, Yesu anabadilisha maisha yako. Mfumo wa maisha yako yatabadilika. Sisi alibadilisha ya kwetu miaka 20 iliyopita, mpaka leo tuko ndani ya Yesu. Amebadilisha maisha yetu, na wewe ya kwako atayabadilisha. Maana yeye, Biblia inasema, ni mpole na mnyenyekevu, ukimkiri atakubadilisha. Na mimi ninakuita siku ya leo, sauti hii unayosikia inakuita, inakuita leo. Sauti hii unapoisikia ni sauti ya wito, maana yamkini ukawaza ya kwamba bado nina siku nyingi, nitaokoka hata mwaka ujao. Ngoja nikwambie, hauwezi kujua maisha yako mwisho wake. Yamkini msiba utakaokuja hapa maziko, maana misiba kwenye kijiji ni kawaida. Yamkini msiba ujao utakuwa wa kwako. Ulikuwa unahudhuria kwenye misiba ya wenzako, yamkini kesho watahudhuria kwenye msiba wako, maana hakuna mwenye garantia ya maisha. Ukisema nitaokoka mwakani, Yesu naye anasema wewe ni mpumbavu, kesho linahitaji roho yako. Yawezekana ukafa usiku wa leo, kesho tukahudhuria kukuzika. Na sisi kuhudhuria msiba ni wataalamu, tunakuja tu msibani kitaalamu, tunamleta na mchungaji anakushindilia maudongo yenye kilo kwamba ulale salama. Lakini sikiliza sauti, kabla shetani hajakatisha maisha yako kijana, ninakuita kwa Yesu. Kabla hajakatisha maisha yako mama, dada, ninakuita kwa Yesu. Mahali uliposimama, simama tu kwa miguu yako. Naweza ukasimama. Sauti hii, naomba tu usimame. Kusimama wala kuhitaji gharama. Vijana wenzangu pale, kusimama kuhitaji gharama. Vijana wazuri, kusimama kuhitaji gharama. Maneno ndiyo yanayokuunganisha na Mungu leo. Unavyoyatamka, yatamke kwa kumaanisha, yanakuunganisha na mbingu. Sema, Bwana Yesu. Rudia tena, Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Bwana Yesu, nakuja kwako.
Mimi ni mwenye dhambi,
Mimi ni dhambi.
mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Lifute jina langu
Lifute jina langu
kwenye kitabu cha hukumu,
kwenye kitabu cha hukumu.
Liandike jina langu
Liandike jina langu
kwenye kitabu cha uzima.
Kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake zote.
Kuanzia leo ninamkataa shetani Na kazi zake zote.
Ninakiri kuokoka, ninakiri kuokoka katika jina la Yesu.
Ninakiri kuokoka. Ninakiri kuokoka Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Endelea kufumba macho yako hapo, utakuwa huru. Mtumishi wa Mungu, utaweka mikono juu ya watu hawa. Baba wa mbinguni, Mfalme wa mbingu na nchi, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaachilia neema sasa kwa mamlaka ya damu ya Yesu, damu ya pekee ya thamani ya Yesu inakuunganisha leo kwa jina la Yesu. Penye damu ya Yesu Kristo inaachilia uzima ndani yako, inaachilia neema ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea uzima wa Roho Mtakatifu, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, damu ya Yesu sasa ikufungue, damu ya Yesu ikufunike, uweza na nguvu kutoka juu. Ninavunja roho zote za kuzimu, uharibifu wote, Baba saka, penya damu ya Yesu, Baba saka, kwa jina la Yesu, penya kwa jina la Yesu.
Ardhi, kila pepo aliyejificha kwenye miili yao na nafsi zao, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninavunja na kuharibu nguvu za giza katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya, damu ya Yesu, damu ya Yesu, penya kwa jina la Yesu. Haya, funguka kwa jina la Yesu, damu ya Yesu ikufungue. Haya, moto, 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 moto wa Yesu, moto, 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 moto. Haya, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, kila hila, achia, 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 haya, achia, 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 achia maisha yake, achia moto, achia kwa jina la Yesu. Haya, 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 achia, achia, penya kwa jina la Yesu. Haya, achia kwa damu ya Yesu. Baba saka, baba saka, achie. Haya, damu ya Yesu Kristo ikufungue na achilia uzima ndani yako. Haya, uzima, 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 moto, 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 penya kwa jina la Yesu. Haya, penya moto wa Yesu, penya moto wa Yesu. Yesu akufungue uwe mzima kwa jina la Yesu. Haya, ninaachilia uzima ndani yako, uzima ndani yako. Haya, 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 uzima. Damu ya Yesu ikufungue na kukuachilia huru. Damu ya Yesu ikufungue, damu ya Yesu ikuachilie. Haya, roho zote za uharibifu, mapanga ya adui ninayang'oa leo kwa jina la Yesu. Mapanga ya adui toka, mwachie kwa jina la Yesu. Yesu akufungue kwa jina la Yesu. Haya, uzima ndani yako, uzima wa damu ya Yesu ndani yako. Ninaachilia neema ndani yako, ninaachilia uzima ndani yako, ninaachilia ushindi ndani yako. Damu ya Yesu ikuachilie huru.